Kwenda wapi? Yaani wewe kila kitu nifanye, lakini wewe si ulikuwa unapika kwenda wapi? Unajielewa kweli wewe?
Mwanzo alikuwa anakusaka mkaka wewe. Ehe, vimaanzaje mpaka kupiga mtoto wangu?
Mama si uje vizuri na jazba nikupatie kitu ongee.
Vizuri vizuri gani? Yaani umempiga mtoto wangu ukamvunja mkono. Hata sasa inaingia hasara napeleka mtoto wangu hospitali, utamlipa?
Ngoja asikia mama.
Nakuuliza utamlipa?
Ona mama yangu, sino nikupatie kitu tuongee.
Ninachokitaka mimi ni mtoto wangu umlipe. Sina haja ya kuongea na wewe.
Basi karibu hapa tuongee mamangu.
Hatuwezi ongea, nimekuleta huo mbele, mimi naondoka, lakini ujua akitoka hospitali.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu, leo kwako ndo
Nafsi yangu nilikupa unitunzie mpenzi, la wenye pesa walikudanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, nishampata ambaye tunapendana. Ulinipa majeraha makubwa moyoni, ila nimemuachia Maulana.
Mambo wifi?
Hivi wewe kikaragosi umepata nini hapa? Yaani haijatosha kumchiti kakaangu huko nje, umeamua mpaka kumfuata hapa nyumbani. Wataka kumuua, si ndio?
Unajua we msichana, nakuchukia, nakuchukia tena ile mbaya. Yaani kila mahali ukiniona kakako, wewe maneno mengi tu. Kwani kakako ampenda?
Nimpende kakaangu ili iweje? We dada, naomba utoke na uende kwenu. Kwanza kakaangu hakupendi, hakutaki hata kukuona.
Sawa, naondoka, lakini kwa ukijua kakako yanipenda na yuko hapa. Bye wifi.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Watu wengine bana.
Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetini ndoa, pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta.
Umbwa umbwa umbwa, leo nimekupata umbwa wewe. Dogo nakumbuka dogo, si ndio?
Oh, atakaje kwani mwanangu?
Eti atakaje?
Kwanza nilikuwa na kuwinda kinoma mwanangu.
Unaweza kuniinda mimi wewe?
Oh, atakaje niko bichi langu mwanangu aniongelesha hivyo nichukuliaje yani?
Yaani utembee na dogo uchukue hii tu dogo dogo cheki.
Oh.
Dada Dek, wasemaje kwani?
Dogo dogo lina kubomoa dogo na kuua dogo. Cheki mwanangu, cheki mwanangu.
Wasemaje kwani? Oh, wasemaje?
Wewe sasa kurukia mimi wewe. Wewe sawa.
Wasemaje mwanangu?
Wewe cheki mwanangu, cheki.
Wange shiki mwanangu. Mwanangu nilioa wengi mwanangu.
Sasa kuniua.
Usinifanye usinifanye ongeze dada watu mwanangu. Uone mwenyewe niliacha.
Oa dogo, oa dogo.
Nilikuwa nawatafuta wapika nyinyi wawili.
Oh, niliacha kitambo.
Kwa nini uliniletea daktari mwenye si daktari?
Sikiza mama, hayo mambo
Nisikilize kitu gani?
hapo
Ulikuwa unanidanganya.
Mambo ya nyumbani mama.
Ehe, na wewe pesa yangu iko wapi?
Takupa
si pale.
Pesa yangu iko wapi?
baadaye. Lete namba kutumia.
Oya, mama.
Pesa yangu iko wapi?
Sikilizeni niwaambie nini. Nawapa leo na kesho. Nataka pesa yangu.
Alafu wewe
Oya mwanangu wewe. Wako wewe.
Unajua kaka, katika haya maisha ni ujitahidi sana. Ni kama huyo msichana uliwahi kuongea naye na hakupendi, achana naye tu, jaribu move on. Ha? Hivi utakaa hivyo mpaka lini wewe? Kuna mambo mengine kama wewe unajiachilia mwenyewe bwana. Umemwelezea hisia zako, anakupeleka vibaya, humuelewi. Na ingelikuwa anakupenda, angekwambia. Kama imefikia pahali anakuchiti, eh? Anatoka na mvulana mwingine, wewe anakuacha, hakufikirii. Sasa kaka, niwachane naye. Angalia maisha mengine kaka.
Amo, hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kujua mpenzi unayemwamini kakuchiti. Amo, ni kweli huenda mimi nafanya vitu bila kujua au nafanya vitu vya ujinga, lakini moyo Amo, moyo ndo unakataa kukubali ukweli.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Amo, yote sawa, mimi nitajaribu kusikiliza ushauri wako kama na nikishindwa,
Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
acha nichukue vitu hapo peleke, maana
Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka? Ni ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta.
Wewe dada, tumekuchoka na mambo yako. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kukuona tena ukimsumbua Siri. Tumekuchoka.
Ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa sana, furaha ya moyo wangu ni wewe, hukunipenda kweli ulinidanganya, nataka kupende vipi, kupende vipi kwa marafiki kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue.
Mama, nimepata habari kwamba Ann alivunjika mkono. Sasa sijui kama hizi habari ni kweli au ni longolongo tu za watu.
Ni kweli mwanangu aliumia mkono, ingawaje sijui alivunjika mkono au pengine labda alifanya kuumia. Kwa maana nilituma na daktari, lakini huyo daktari sijui ni feki au ni mwanafunzi, yaani sijajua.
Ni sawa mama, kuhusu hilo wewe ondoa shaka, maana saa hii kuna matapeli sana wengi, ila niko na daktari wangu ana ujuzi wa kutosha, na pia kuhusu mambo ya pesa nini, huyo hata hayuko ghali. Sasa mama, nitampigia simu akuje paka hapa nyumbani. Akifika Ann atatoka ndani, atamtengeneza mkono, alafu atakwambia kama umevunjika au la, kabla hujampeleka hospitali. Maana usiwajua kuna mambo ya SHA sahi, ukimpeleka huko mambo mengine tena gharama ni nini yatazidi. Ni hivyo mama, ila niko na swali au niko na kitu nataka nikuulize.
Hayo ni maswali.
Sijui kama mama utakubali nikuulize au la.
Sawa mwanangu, niulize, hata usiwe na shida.
Mama, utanisamehe endapo kama nitakuudhi, maana swali lenyewe gumu kikweli, ila kwa mfano umemshika au umemfumania mume wako na mwanamke mwingine, mbali na kusikia tu tetesi kwa bwanako anakuchiti, yaani imetokea tu umemshika na ule mwanaume, ungechukua uamuzi gani?
Swali lako ni gumu na tena ni rahisi, ila nitakujibu kulingana na uwezo wangu. Itabidi nichukue uamuzi mgumu ili kutoa maumivu ya moyo wangu ya kila wakati. Lakini vipi ukijua dada yako anatoka na kaka yake? Halafu pia ukijua dada yako anampenda rafiki yako, vipi utachukua uamuzi gani?
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, umeipora furaha yangu. Labda nilikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo mguu pande.